Mwezi Mei mwaka 2015 ni mwaka wenye kumbukumbu nzuri kwa Happy Kashamba, kwani ndipo alipojifunza umuhimu wa upendo na kuthaminiana baada ya kukabidhiwa nyumba iliyojengwa kwa jitihada za wanafunzi wenzake. Kutokana na upendo alioupata kutoka kwa uongozi wa shule na wanafunzi wenzake, aliridhia kubadilisha ndoto yake ya kuwa daktari ili awe mwalimu awafundishe watoto wa Mazinde Juu.
Nilijitahidi kutoa maombi yangu kwenye baadhi ya shule ambazo ziko hapa hapa mkoani. Unaona. Lakini bado sijafanikiwa. Nakuwa na mawazo sana kuhusiana na hichi kitu.
Kwenye mapito yote haya ambayo unapitia, ni mambo gani makubwa ambayo umejifunza?
Kitu kikubwa sana nilichojifunza ni upendo. Kitu cha pili ni malezi kwa watoto. Hicho ni yaani hivyo ni vitu vikubwa mno ambavyo nimejifunza. Unaona. Kivipi? Ukija kwenye habari ya upendo ni kuhusiana na maisha ambayo nimeyaishi baada ya kumaliza kidato cha nne. Wale watu walikuwa wananipenda sana. Yaani sijui kudhani kwamba sawa wazazi wawili nilikuwa nao kwa wakati ule na walikuwa wananipenda. Lakini sijui kudhani kwamba kuna watu mbadala wanaweza wakakupenda na kukuchukua kama mtoto wao, ukaishi nao vizuri, ukajihisi kama upo nyumbani.
Umewahi kuwaza kuja kufanya kwa wengine kile ambacho umefanyiwa wewe?
Na tamaa za kuwalea, za kuwachukua watoto niwalee kama jinsi ambavyo nililelewa, bila kujali kwamba huyu ana hali gani, huyu ana hali gani.
Mama yake Happy naye anawashukuru sana mabinti wa Mazinde Juu kwa kuwapatia makazi bora.
Sikuwahi kutegemea sana kwa sababu walipokuja hapa kumzika babake Happy, wamekuja tu lakini hawakueleza. Hata yeye hakujua huyo Happy, hakujua kuwa atajengewa nyumba kama hii. Aliona hiyo siku walipokuja naye kwenye sherehe. Lakini nashukuru sana alivyojengea.
Mtoa wazo la ujenzi wa nyumba hiyo Kuduisho Kisoile anasema maisha ni kupendana, kushirikiana na kutiana moyo, maisha ni kuinuana. Hakika ndicho alichokifanya mabinti 117 waliohitimu kidato cha sita Mazinde Juu mwaka 2015 wanastahili pongezi. Kila laheri kwa Happy. Sasa anatarajia kuanza kazi ya ualimu juma lijalo mkoani Morogoro. Upendo Michael, Azam News.